Uhali gani wewe ambaye unafuatilia Swahili Media, lakini pia wewe ambaye bado hujasubscribe, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Kwa sasa Tanzania tupo kwenye historia. Historia ambayo tupo ni pamoja na kuwa na rais wa kike ambaye ni mwanamama Samia Suluhu Hassan. Hiyo haijawahi tokea ndani ya Afrika ya Mashariki na ndani ya Tanzania. Hii ni mara ya kwanza. Lakini pia tukio hilo ambalo limetokea ndani ya Tanzania limetokea ni baada ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alikuwa ni makamu wa rais John Pombe Magufuli ambaye amefariki siku chache zilizopita. Sasa baada ya kufariki tayari ndani ya Tanzania, kama sheria na katiba inavyosema kwamba Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ndiye ambaye tayari amechukua kijiti cha rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye sasa hivi alikuwa ni makamu, hivyo sasa hivi tayari ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia swala hilo moja kwa moja Swahili Media limetuweka kuweza kukufahamisha tu kwamba Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan si mwanamke wa kwanza kuwa rais ndani ya Afrika na duniani kote. Wapo ambao tayari waliwahi ongoza nchi ambao ni wanawake. Hapa nitakwenda kukuorodheshea. Ellen Johnson Sirleaf, rais wa Liberia na rais wa kwanza mwanamke Afrika. Huyu ni Ellen Johnson Sirleaf. Lakini pia rais mwingine wa kike ni Dilma Rousseff. Huyu alikuwa ni rais wa Brazil. Lakini pia rais mwingine wa kike ni Cristina Fernandez. Huyu alikuwa ni rais wa Argentina. Lakini pia rais mwingine ni Joyce Banda. Ni majirani zetu tu hapa Malawi. Alikuwa ni rais wa Malawi Joyce Banda. Lakini pia rais mwingine wa kike anaitwa Atifete Jahjaga. Huyu alikuwa ni rais wa Kosovo. Lakini pia mwingine ni Jin Hypak. Huyu alikuwa ni rais wa South Korea au Korea ya Kusini. Lakini pia rais mwingine ni Gloria Macapagal Arroyo. Gloria Macapagal Arroyo aliwahi kuwa rais wa Philippines toka 2001 mpaka 2010. Lakini pia mwingine ni Mary McAleese, alikuwa rais wa Ireland kutoka mwaka 1997 mpaka 2011. Lakini pia mwingine ni Michelle Bachelet, aliwahi kuwa rais wa Chile mwaka 2006 mpaka 2010. Lakini pia mwingine ni Tarja Halonen, aliwahi kuwa rais wa Finland mwaka 2000 mpaka mwaka 2012. Lakini pia mwingine ni Chandrika Kumaratunga, alikuwa rais wa Sri Lanka kutoka mwaka 1994 mpaka mwaka 2005. Na sasa hivi tayari Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan yupo kwenye rekodi hiyo ya kuwa mwanamama kuwa rais. Unajua wa mama ni wachache sana kwenye upande huo, hivyo Mheshimiwa Samia Suluhu ameingia kwenye kitabu cha historia. Naitwa Chicharito Jiyara, ni kombe kwa wewe ambaye bado hujaweza kusubscribe, basi usubscribe ili tuwe pamoja kwa taarifa nyinginezo.